Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Angalau ugenini ukapate alama moja, na Simba amefanikiwa kwenye eneo hilo. Lakini hebu tuangalie jinsi ambavyo mchezo wenyewe ulivyokuwa hasa kwa dakika zote 90 kwa ujumla wake. Mohamed Simba Uranga yuko hapa, Geoffrey Mwamnyanyi hali kadhalika yuko hapa, watapitia katika jicho la kiufundi kuona kwamba mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa aina gani. Maanake mwanzoni tukasema Simba walikuwa na nafasi kubwa sana ya kupata matokeo ya ushindi kwenye huu mchezo kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa wanacheza na wapinzani walivyokuwa wanacheza, lakini sasa imeonekana mechi dakika 90 zimekatika bila kupatikana bao la aina yoyote. Geoffrey Mwamnyanyi, tuanzie kwako kwa tathmini hii ya jumla unavyoona mchezo ulivyokuwa na mpaka hapo mwisho wake.
Mchezo ulikuwa ni wa upande mmoja kwa maana ya Simba kuwa kwenye nafasi ya kumiliki mpira kuliko Jwaneng Galaxy, na ni matokeo ya Jwaneng kuweza kuwaheshimu Simba kwa sababu walikuwa wanajua kabisa kwa ukubwa wa sifa wachezaji wa Simba, ukifunguka ukaamua na wewe kutoka kama vile mnawezana kwa asilimia 50/50, madhara yake yanaweza kawa ni makubwa kwenye goli lao. Kwa hiyo Jwaneng waliamua kuwaheshimu Simba wakaruhusu Simba wamiliki mpira. Lakini kingine unaangalia pamoja na kuwaruhusu wamiliki mpira, Simba ndo walikuwa hatari zaidi kwenye goli la Jwaneng kuliko Jwaneng walivyokuwa hatari kwenye goli la Simba. Ukiangalia mashuti ambayo Simba wamepiga mashuti 16, lakini mashuti ambayo yamelenga goli ni mashuti matatu au manne,
Matatu.
ni matatu peke yake, wakati Jwaneng wamelenga golini shuti moja peke yake.
Shuti moja tu.
Kwa hiyo unaangalia namna gani ambavyo takwimu zinakuonyesha mchezo ulikuwa upande sana wa Simba, ila namna ambavyo mashambulizi yalikuwa yanatengenezwa, Jwaneng walikuwa wanaonekana wana aina moja ya namna ya kuwashambulia Simba, kutoa mipira mirefu kwenye eneo la nyuma, kuvuka mstari wa katikati na kuweza kupita katikati ya mabeki wawili wa Simba, Che Malone pamoja na Henock Inonga Baka. Mimi bado nafikiria mwalimu Benchikha ana kazi ya kuongea na masenta baki wake, na hasa nazungumzia kwa mtu kama Henock Inonga. Amekuwa anafanya vitu ambavyo sio vya lazima sana kwenye eneo lake la ulinzi ambavyo ni kwa sababu wamecheza na Jwaneng. Akifanya hivyo na timu ambazo zinaweza kusoma, unaweza kama vile unafanya utani kwenye eneo lako la ulinzi, anaweza ukajikuta analia kwenye lile eneo kwa sababu kuna mazingira ambayo mpira hutakiwi kuchezewa, unajikuta unaendelea kuuchezea. Yani sehemu ya kupiga pasi moja ili ujitengenezee position ya kuweza kuifanya timu ikae salama kiulinzi, wewe unajikuta una dribble, unaukokota mpira unaingia kwenye msitu wa watu ukiwa na overconfidence kwamba hawa naweza nikawamudu na nikawapita. Ukinyang'anywa maana yake unakuwa tayari upo off position. Kwa hiyo kama unakutana na timu ambayo inajua kukuiba, wakakuiba wakakuruhusu uje na mpira alafu wakakunyang'anyia kwenye hilo eneo, alafu unakuwa off position, alafu wao wakashambulia nafasi ambayo wewe haupo, tafsiri yake ni kwamba unakuwa umefungwa goli jepesi, wanaweza wakafungwa kirahisi sana. Kwa hiyo kuna tabia zile za mchezaji mmoja mmoja, lakini leo timu imeonekana ikiwa ina utulivu tactically, na unaona kama Jean Baleke asingekuwa na, nafikiri Jean Baleke kuna kitu anataka kukiprove kichwani kwake kwamba anataka kuthibitisha yeye bado ni mshambuliaji hatari na anafanya vitu vingi kwa uharaka ambao pengine asingefanya hivyo, ingekuwa inamletea manufaa. Kuna mazingira angetakiwa kufanya maamuzi ya kupiga, hakuwa anafanya hivyo. Kuna mazingira ambayo hakutakiwa kupiga, aweze kuokota kwanza alafu angalie nafasi, hakufanya hivyo. Alipoingia Clatous Chota Chama, ikaonekana Chama ni hatari zaidi kwenye uso wa goli kuliko Jean Baleke. Ndio maana unaona mpira mmoja kati ya mpira ambayo Chama ameicheza na kuipiga umekwenda kugonga mwamba. Ukiwatazama Simba kama wataendelea kuwa hivi chini ya Benchikha na hasa kwenye eneo la fitness na tactical discipline, inawezekana baada ya muda mchache Simba wakaanza kurejea kwenye ubora wao. Ila kwa timu kama Jwaneng Galaxy nafikiri kwa mchezo wa leo Simba walitakiwa wakompensate kabisa zile alama tatu ambazo walizipoteza, I mean, sare ambayo waliipata nyumbani dhidi ya ASEC Mimosas.
Badala ya kupata alama tatu ya
Yani kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa Simba kupata alama tatu kuliko kuipata hii sare.
Ukiangalia Jwaneng hivi ndivyo wanavyocheza, hata walipowatoa Orlando Pirates kabla ya kuingia hatua ya makundi ndio wanacheza hivi hivi.
Ndio staili yao maana yake.
Yaani hiyo ndio staili yao, hiyo ndio namna yao kucheza. Walipowafunga Wydad nyumbani ndio staili yao, ndio namna ya kucheza. Kwa hiyo Simba wangeweza kutumia nafasi hiyo kuwafunga hapo nyumbani kwao, ingekuwa faida kubwa sana kwa Simba.
Sawa sawa.
Ila kwa sababu wamepata alama moja ugenini, bado unasema ni sio jambo baya, tofauti na kama wangekuwa wamepoteza. Na kwa sababu tayari Jwaneng ameshamfunga amemfunga Wydad, maana yake ni kwamba Wydad kama atakuja hapa alafu akapata sare, inaweza kumfanya Simba aongeze nguvu aweze kupambana kwenye kundi.
Wydad.
ASEC ndio tishio kubwa kwa Simba kwa sababu ASEC ndio kafanikiwa kupata sare alama moja kwa nyumbani kwa Simba. Kwa Wydad hata kama Simba anaweza akapata alama moja au alama tatu nyumbani na akapoteza alama tatu kwa Wydad, bado unaona mtu pekee ambaye anaweza kukutishia ni yule ambaye amekuja nyumbani kwako na kukupunguzia alama mbili. Kwa hiyo kundi linaonekana bado liko trick sana, na yeyote kati ya hawa wote ambao tunawazungumza, kwa maana ASEC Mimosas, Simba, Wydad, bado yeyote anaweza kaenda. Hivi ninavyoongea, ukiangalia msimamo ni kwamba Jwaneng Galaxy ndo anaongoza kundi akiwa na alama 4.
4.
Mchezo wa usiku huu, kwa maana mchezo wa ASEC Mimosas wa saa 4 dhidi ya Wydad, unaweza ukatengeneza picha nyingine.
Saa 4. Wydad.
Kama ASEC na Wydad watasare, maana yake inamuongezea unafuu Jwaneng Galaxy. Kama ASEC atashinda, inamuongezea ugumu Wydad pamoja na Simba. Kama Wydad atashinda, maana yake Wydad anafufua matumaini na kundi linazidi kuwa gumu zaidi, kwa sababu ASEC anabakia na alama moja na wakati atakuwa anamsubiri Simba nyumbani. Na atamsubiri pia Jwaneng Galaxy pamoja nyumbani pamoja na yeye kwenda ugenini. Kwa hiyo kundi bado linaonekana liko wazi kwa timu yote mpaka hivi sasa timu zipofikia, lakini mimi bado natoa nafasi kwa hizi timu tatu. Yaani natoa nafasi kwa Wydad, ASEC Mimosas pamoja na Simba. Wawili wanaweza wakaenda kwenye hiyo nafasi. Yaani bado simuone kwa namna ya uchezaji wa Jwaneng Galaxy, simuone Jwaneng kama anaweza akaenda kwenye nafasi mbili hizo za juu.
Bila shaka hayo ndio maoni ya Geoffrey Mwamnyanyi, lakini tusikize maoni kwanza kwa upande wa Mohamed Simba Uranga. Wewe unatoa maoni gani kwa jinsi ambavyo mechi umeiona dakika zote 90?
Kuna kitu ambacho kimebadilika kwa upande wa Simba na hasa katika eneo la mara nyingi Mwamnyanyi anasema endurance ama uvumilivu wa kuhimili dakika zote 90 ambazo wamefanya hivyo Simba. Maanake hapo napongeza kwa siku chache ambazo amekaa benchi jipya hili likiongozwa na Abdelhak Benchikha, na hasa kwa mwalimu wa viungo Faridi ule, kuna kitu ambacho amefanya though kwa kipindi kifupi. Simba ilikuwa na kawaida ya kukata upepo ikifika dakika ya 67 70 pale, na hata leo hii tumezungumza mwanzoni kwamba tuone kipindi cha pili, je, watahimili mpaka mwisho wa mchezo? Uliona jinsi ambavyo walivyocheza Simba kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho imekuwa ni vile vile. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakiona hata kwa JWANENG Galaxy, kuna muda akaona ile utimamu wa kimwili wa Simba na ile spidi yao na pace yao, akaamua kuna muda mwingi waje wakae nyuma, manake kuna kitu ambacho kwa mchezaji mmoja mmoja ameongeza juhudi, na uliona Simba ile tempo yao walikuwa nayo kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho, walikuwa wanacheza tempo I mean, katika mwendo ule ule.
Tempo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho utapongeza idara ya mwalimu wa viungo ule ama wa fitness ambaye amekuja hivi karibuni. Maana yake amecheza kwa pace ile ile kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uliona jinsi ambavyo kuna muda mwalimu alifanya mabadiliko, aliingia Mzamiru na akaenda kuongeza kitu katika eneo la katikati ya uwanja, maana yake eneo la ukabaji, na alifanya sababu ya kiufundi, maana yake uliona kuna muda walikuwa wanacheza wanakaba sana kina Sadio Kanouté na alikuwa tayari na kadi ya njano, maana yake kama angeendelea sana na